Hujambo mtazamaji, natumai unaendelea salama na nachukua nafasi hii kukukaribisha kwenye hii video na kwa chaneli yetu. Asante sana kwa nia yako njema ya kutaka kutazama video zetu, na nakuomba ukaweze kuandamana nami tukaweze kuongelea mambo machache hadi mwisho. Kwa hivyo siku ya leo ningependa tuangazie ni vipi tunaweza kumpea Mungu utukufu. Ninajua kwa njia moja au nyingine unaweza kuwa unajiuliza swali, ni mambo yapi ambayo nikiyafanya yanaweza kumpea Mungu utukufu? Kuna mambo mengi ambayo kama Mkristo ukiyafanya yanamletea Mungu utukufu na sifa. Kwa hivyo katika hii video wacha tuangalie baadhi ya mambo machache ambayo wakati tunayafanya kama Wakristo yanampa Mungu sifa na utukufu. Kwa hivyo kabla tuanze, ningependa kutoa kauli hii kwamba kama sisi Wakristo ni wajibu wetu kumpa Mungu utukufu. Na hilo ndilo lengo na nia kuu ya Mungu kutuumba sisi. Tuliumbwa ili tukaweze kumpea utukufu. Kwa hivyo wacha tuende moja kwa moja katika hoja ya kwanza. Na hoja ya kwanza ni kwamba tunampa Mungu utukufu kwa kumwabudu. Ni vipi ambavyo tunamwabudu Mungu? Maabudu yetu tunaweza kumwabudu Mungu kwa njia tofauti tofauti. Na hayo maabudu ndiyo yanampea Mungu utukufu. Na tunamwabudu Mungu kwa ajili ya neema yake na kibali chake maishani mwetu. Na hauwezi kuabudu Mungu kama haujatosheka ndani yake. Ukitosheka na Mungu kwa maisha yako, na yeye anajitukuza zaidi katika maishani mwako. Nitamnukuu huyu mhubiri wa Kimarekani ambaye anaitwa John Piper. Alisema kwamba Mungu hujitukuza ndani yetu wakati tunatosheka na yeye maishani mwetu zaidi. Na katika maandiko utapata kwamba katika Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 23 hadi 4 yanasema kwamba saa inakuja ambapo waabuduo Mungu watamwabudu katika roho na ukweli. Na hiyo saa ni wakati wa sasa. Mungu ni roho na inabidi tumwabudu katika roho na ukweli. Hayo ndiyo maabudu ya kweli ambayo yanampendeza Mungu. Na nia ya maabudu yetu na lengo ni muhimu sana wakati tunapomwabudu Mungu. Zaburi 100 inasema hivi, wacha tukasome kwa pamoja. Zaburi 100 inasema hivi: fanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba, na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni kwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Shukuruni, lihimidi jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Kwa hivyo nia na msukumo wa maabudu yetu ni muhimu sana. Tunamwabudu Mungu kwa sababu ya wema wake maishani mwetu. Tunakuja mbele zake kwa sababu si eti ni jukumu letu, ni kwa sababu ni wajibu wetu, na tunakuja kwa sababu tumetosheka ndani yake, na tunakuja kwa sababu ya upendo, tunakuja kwa sababu ya shukrani. Na tunamwabudu kwa sababu tunamfurahia. Mungu alituumba tumwabudu ili afurahie wakati tunaenda uweponi mwake. Hoja ya pili ni kwamba tunamwabudu Mungu wakati tunampa Mungu utukufu kwa kuwapenda wengine. Ukitaka kujua kwamba huyu ni Mkristo wa kweli, Unamwangalia jinsi anavyoingiana na watu wengine. Hakuna vile unaweza kuwa na shida ya kuwapenda watu wengine katika familia yake Mungu na useme kwamba unamwabudu Mungu aliye wa kweli. Hapana. Mungu ametupenda sisi na vile vile anahitaji sisi kama Wakristo tufanye nini? Tukaweze kuwapenda watu wengine. Wacha tukaone waraka wa Petro 4 hadi 8. Tuone maandiko yanasema nini. 8 inasema hivi: zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo maandiko yanatuhimiza kwamba tupendane kama Wakristo. Kwa hivyo kama ungependa kumpea Mungu utukufu, ebu ukaweze kupenda wengine. Na maandiko zaidi kwa kuhusu jinsi ya kupenda wengine unaweza pata katika Yohana 15:12 na pia Wakorintho wa kwanza 16:14. Hoja ya mwisho ni kwamba tunampa Mungu utukufu kwa kuambia wengine kumhusu. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ametufanyia maishani mwetu, na Mungu hangependa kwamba hayo mambo yote yakuwe siri maishani mwetu. Kwa hivyo Mungu amekuokoa, amekupa amani, amekupea mwangaza. Inabidi kama we Mkristo pia uende huko nje ukaweze kuambia watu kuhusu mambo Mungu amekuambia, kuhusu mambo Mungu amekufanyia maishani mwako. Hiyo ndio Injili. Hebu kumbuka mwanamke Msamaria kwenye Biblia. Historia ya mwanamke Msamaria unaweza ipata katika Yohana Mtakatifu sura ni ya 4. Ukisoma yote utapata hiyo hadithi yake yote. Utapata kwamba huyu mwanamke baada ya kuona mwanga na baada ya kuhubiriwa na baada ya kuweza kubadilika maishani mwake, unaona kwamba anatoka hapo anaenda kijijini kuita watu, anasema kwamba kujeni mkaweze kuona yule ambaye aliniambia yale yote ambayo niliyafanya, mtu ambaye ameniambia siri za moyo wangu, kujeni mkaone. Kwa hivyo Mungu anakutendea na pia wewe unafanya nini? Unaenda huko nje kufanya nini? Kuambia watu wengine kumhusu. Wacha tukasome Mathayo Mtakatifu 28 kuanzia 19 hadi 20. Hii ni amri kubwa ambayo Yesu alitupa. Kuanzia 19 maandiko yanasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa na duniani, samahani, mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo ni amri kutoka kwa Bwana kwamba tukiwaambia watu wengine tunampendeza na tunampa utukufu. Natumai kwamba umebarikiwa sana kwenye hivi video. Tumefika tamati ya hii video, na video ambayo itakayofuata tutaendelea na haya mazungumzo. Kwa hivyo kama umetazama hii video hadi mwisho na haujajisajili, unasubiri nini? Hebu jisajili hapo chini kwa kubonyeza subscribe ili usije ukakosa lolote ambalo linakuja kutoka kwa hii channel yetu. Asante sana na Mungu akubariki, akuonekanie hata wakati tunazungumza haya mambo yote, kwamba Mungu atakupatia ufunuo na atakupea mwangaza katika maishani mwako. Asante sana na kwa heri, tuonane hadi wakati mwingine.